Hello everybody, jina langu naitwa Brian Mrikaria na once again tumerudi tena kwa ajili ya episode ya pili ya reality show ya Stay Home. Leo nimeamka asubuhi, nilipoamka asubuhi unajua kidogo nilikuwa niko na mishemishe ambazo niliamua kuanza nazo. Mojawapo ilikuwa ni kupika. Kwa nilipoamka asubuhi kwa ajili ya kupika, mimi napenda sana chapati. Kwa wakati napika chapati pale, kama kawaida kuna vijana ambao ni wavivu. Ukitoa director, kuna kijana ambaye ni mvivu sana, ambaye yani tuko naye hapa ndani. Sasa yeye anakuja wakati mimi napika, anaanza kunipangia mimi utaratibu wa kupika. Wewe umenikuta wakati napika.
Kumekucha, kajitafutie riziki. Oh, Chande, hujazaliwa mdogo wangu. Vipi?
Ndugu yangu, mdogo wangu tayari yuko jikoni kwa ajili ya kufanya mambo ya breakfast nini. Sasa bana anaandaa chapati. Sasa hajafuata hata instruction kwamba chapati hizi bwana zinapikwaje. Kwa sababu hizi chapati sio kama za nyumbani zile za kusukuma. Kwa chapati zishaandaliwa bwana, chapati fulani hivi vitamu. Sasa ndugu yangu chapati moja anatia vijiko viwili vitatu vya mafuta. Anataka kutua na cholesterol.
Chapati mimi najua zinahitaji mafuta kiasi gani. Mimi ndo mpishi ulionikuta, usinifuatilie. Kwa akaanza kunipangia.
Wewe unaweka mafuta mengi tatizo.
Mafuta mengi gani ndugu yangu? Mafuta gani mengi hapa sasa?
Wewe unakaanga nyama. Kwa sawa.
Ngoja ngoja ziive. Si zinaiva? Katoka kwenye masuala ya chapati akaanza kunieleza habari za mazoezi.
Yaani hamna mtu, yani nilivyomtajia mazoezi sura yake yenyewe ilibadilika. Kwa hiyo na mimi nikasema hapa hapa nakazia msumari, kwa sababu akikaa nyumbani na hii ni stay home utakuta watu wanakula tu. Yeye mwenyewe atakuwa na mwili kama director. Sasa jiuliza director naye atakuwa na mwili gani? Papa Wemba huyu hapa. Nani yule Pepe Kalle?
Wewe pamoja na director mtakuwa wanene, sijui mtakuwaje. Sisi tutakuwaje wanene? Mimi mazoezi yananisaidia nini? Mazoezi yananisaidia nini? Mimi maisha yangu yenyewe mazoezi. Stress nilizo nazo tu yenyewe mazoezi. Mawazo nilionayo mazoezi. Unataka uniambie nifanye mazoezi mengine ya nini kama sio kiherehere?
Mazoezi maana yake ni nini? Ni kujiweka fit. Unajua unaweza kuwa na mwili hivi lakini hauko fit. Kama corona ikija hapo unajiona na mwili wako manyamanyama haya inakumaliza fast. Hauko fit.
Kwa hiyo mimi, kwa hiyo unahisi kwamba mimi, unajua mimi yani usinione kwa hivi nje, kwa ndani.
Kwa ndani una mazoezi.
Ah wewe. Mimi nina mazoezi yangu ambayo huyajui wewe.
Hamna hapa. Hapa inabidi tukanunue vitu kadhaa.
Ah, mimi kwa kweli mazoezi utafanya wewe. Sawa bwana. Wewe hizo habari usiniletee mimi.
Hiyo kwa kweli tutagombana, hiyo nitaisimamia wewe na director lazima kama yule. Yaani yule mwanangu yule ikitokea sasa hivi limepiga bomu hapa. Sidhani hata anaweza kukimbia hata kilomita 1.
Sasa bomu likipiga unakimbia unaenda wapi? Ushalipuka.
Siku kujiokoa mfano.
Wewe kwa hiyo unaweza wewe tembo atakuacha.
Okay sawa, moto unawaka.
Unamjua tembo vizuri. Hivi unajua watu wanene wanaokimbia.
Hamna.
Wewe hakuna lisilowezekana chini ya jua.
Kwa lazima wa jamani wasimamie mazoezi, wafanye mazoezi na nitawanyoosha.
Unaweza ukafanya hivyo na ukashangaa umezimia. Ukapelekwa hospitali huko ndo ukapotea kabisa. Kwa mimi sikukubaliana na hiyo sera yake, habari ya kufanya sijui mazoezi, sijui ya kufanya nini, sikukubaliana nayo. Tumemaliza kupika pale chap chap. Kumbuka Ujombi alikuwa ananiambia sijui chapati zako vipi vipi, akawa anataka na yeye kula. Kidogo nimwamshie popo, lakini nikamwonea huruma, sija kazimia. Kala chapati haraka haraka chap, tukamwamsha director, basi tukaelekea kufanya shopping. Papa nya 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 po. Nya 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 nya. Nandi tena ile tango. Mimi nataka tango.
Tango lenyewe ndo kama hili.
Mwanangu hii kama ni tango lakini pia unajua. Mwanangu.
Mwambie Nandi kama nalitaka umpe.
Nandi, vipi? Hii hapa. Kama unaona eh?
Kuna tango na tango.
Umeona eh? Sasa huyu ni kibamia. Basi Tukamaliza, tumerudi nyumbani. Kurudi nyumbani ya moja kwa moja tumefika nyumbani na tayari tulikuwa tuna njaa kwa sababu ilishafika mchana kwa ajili ya chakula. Sasa tule chakula, kabidi niende kwa ajili ya mapishi. Mimi sio mtu wa mchezo. Nikapika wali na ule wali ulikuwa wali wa kipekee kabisa.
Kwa kweli katoa wali mzuri yani, afu unajua kilichonifurahisha kwenye wali wake aliopika wali fulani kaukaanga, alafu ukaungua, yani ukatengeneza ule ukoko fulani. Na mimi bwana katika mapishi wananijuaga, yani wanaweza wakala chakula chote lakini ule ukoko ukibaki ule, afu ukautia chuzi fulani ukaloa, afu walegea namna hii wala yani koko fulani hivi shata linatoka shata shata fulani hivi.
Mama na bibi nilikuwa nafundishwa kupika wali, sio kupika bokoboko. Wali unatakiwa uchambuke, uwe punje punje. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kukaanga kwanza wali. Unaukaanga wali. Ukishaukaanga wali, alafu unatumia maji ya moto, huwa unaweka kidogo kidogo ili uweze kuiva vizuri. Kwa hiyo nilikuwa naweka maji taratibu taratibu, sio ujaze maji mengi mpaka juu. Umeona bana, kwa nikapika wali mzuri pale.
Sasa nikamwambia bana, okay, wakati unapika wali mimi nilikuwa narekebisha ofisi hapa, kupanga panga, director alikuwa ameniachia taksi yake ya kunini nini ya kurekebisha ofisi, nibandikie nyama. Nyama ya kutia vikombe viwili ama vitatu, iive, itengeneze ile supu fulani nzito. Baba kajaza sufuria. Yaani nyama unazitafuta hivi, unaweza ukashusha sasa nduano uvue kama unataka kuvua samaki. Jamani, mapishi ya wapi haya? Yaani nyama imeiva lakini mchuzi bado uko hivi, unazitafuta nyama ziko chini, yani ziko huko. Sasa wewe unataka kutengenezea supu, hata tupike chakula mboga, yani nataka tufanye nini? Nikamwambia bana we, kwanza mtitu ulipoanza nyama kachemsha kwenye pressure cooker. Nyama ya kuchemsha dakika 5 unaweka kwenye pressure cooker. Kitendo yani ukijisahau ikazidi dakika 7 8 umekuta hiyo nyama sio nyama ni uji.
Na kubandika nyama nikatumia sufuria ya pressure cooker, nikabandika nyama pale ili nyama iweze kuiva kwa haraka kwa sababu pia tulikuwa tuna njaa sana. Sasa nia yake anataka mimi eti nibandike, sijui nibandike na sufuria gani. Kwanza hana shukrani. Mimi alinikasirisha. Of course mimi sipendi mtu ambaye hana shukrani. Lazima unishukuru kwanza kwamba nimekusaidia kitu ulichoniomba. Sasa yeye anaanza kuniambia, oh sijui nini nini, ungekuja kufanya wewe. Aliniuzi. Na kidogo nimpasue, yani pale isingekuwa tu kwa sababu heshima yenu, mimi ningemvunja. Huwezi amini. Wewe muone naye isinge tu kwa sababu yani kwamba mimi ni mtu ambaye najielewa na heshima. Isingekuwa tu hivyo. Basi ningeshamvuruga kabisa.
Nikamwambia okay poa, mchuzi ule nikauhifadhi, mimi nikaunga zangu mboga ile fresh. Kafika muda wa lunch tukamwamsha director pale.
Wakaniamsha na bahati nzuri bwana, naamka tu nakuta tayari chakula kimeiva pale. Kwa hiyo ni tayari kwa ajili ya kula, na kwa bahati nzuri leo tena mambo yalikuwa tofauti kidogo. Chakula kilikuwa kizuri, kilikuwa kitamu. Kama unavyojua bwana, mi bado sijaingia jikoni hapo. Yaani temu yangu mi bado, mi nikija kuingia jikoni na mafekeche yangu nafanya. Lakini jana alipika Mjeshi peke yake, sasa leo amepika Mjeshi pamoja na Beneficial. Kwa hiyo chakula nikakuta ni kizuri sana.
Asante Mwenyezi Mungu, tupatie riziki hii ya chakula tunapokwenda kuitumia, tupatie afya na nguvu.
Amen.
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 Huyu anaanzaje kusema amen kabla?
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeah.
Kama sio kuwa hizi nyama ingekuwa ni supu.
Nyama zifae.
Mtu kajaza sufuria zima ya maji bwana.
Sa mradi zimeiva, kama zimeiva ni laini, mambo safi. Kwa hapa kuongeza naruhusiwa au niweke tu kwa kiasi kabisa kinachofaa? Kama kapika msambaa najua tu tungekaa chini.
Umeona sasa mimi unajua mambo yangu, mimi sipendagi vitu vya ajabu ajabu.
Kwa sababu mimi kwetu hatukai chini. Weka.
Eka nini? Wewe
Nimeambiwa.
Sasa nyama.
usiusheka chakula. Wewe na kuhusu nini? Umeona mtu anavyonifuatilia?
Huyo asipotaka kuweka nyama hiyo ni yeye.
Maswala ya kunifuatilia.
Unajua watu tunavyokula huwa mambo mengi yanatutoka, unaongea hili, unaongea lile, stories zinaenda.
Kwenye lunch kukawa na mada mbili tatu. Actually kama vijana unajua ni watu ambao tunafuatilia nchi yetu, jinsi inavyopiga maendeleo, inavyosonga mbele, viongozi, siasa.
Yaani ukiwa na account ya YouTube Bongo, umeisha.
Yaani ukiwa na akaunti ya YouTube Bongo umeisha vipi?
Umeisha inamaanisha kwamba wewe unatakiwa ulipie YouTube.
Kwa hiyo maana sio wenyewe tungekuwa tuko Bongo kwa tushakamatwa.
Wewe unaachwaje?
Ndio mama Sonja alikamatwa juzi nimesikia.
Masanja hajakamatwa kwa ajili hiyo. Masanja yeye eti kwamba alivyoenda Dodoma akawahoji watu kuhusu COVID-19. Na kweli ile clip ilikuwa inaonyesha watu wengi hawaijui maana ya COVID-19, lakini kwa hiyo serikali ya Dodoma ikaamua, mkuu wa wilaya akasema bana, hii haiwezekani. Huyu amekuja hapa anataka kuonyesha wananchi wetu wote hawajui corona. Kabidi wamkamate.
Sasa ile swala vipi?
Serikali niliwahi kusikia imesema hakuna mtu kufanya utani kuhusu corona. Na nyinyi wasanii mnafanya utani wenu, hakuna utani kuhusu
Sijasikia.
Yaani
corona.
Nani alitoa hilo tamko?
wewe ni msanii sawa, hatukatai. Lakini swala la corona sio la kufanyia nini?
Mzaa.
Utani au mzaa.
Nani alitoa hilo tamko?
Mheshimiwa Rais
Dunia nzima, China yenyewe ilikotoka wa China wanaitania corona. So sijaona.
Kwa Masanja wataka kuniambia bado yuko ndani.
Masanja ameachiwa, si alienda kule akafuata protocol zote, ameachiwa na amezungumza akiwa na ule mkuu wa wilaya pale.
Okay.
Mambo yako sawa.
Kwa mwingine akakamatwa nani?
Kwa hiyo sio big deal.
Ukiachana na Masanja, nani mwingine anakamata?
Ukiachana na Masanja, mimi nilikuwa namwambia habari za YouTube. Unatakiwa ulipie content za YouTube. YouTube wenyewe sisi hatulipi, yaani hatuwalipi kuwa na account ya YouTube.
Kuwalipa wao YouTube. Yaani sisi tuwalipe. Sasa sisi tunawalipa vipi YouTube? Ile ni free website.
Sasa kwa nini serikali inahitaji sisi tutoe shilingi hela kwa ajili ya kuwa na channel ya YouTube?
Mimi nafikiri hapo ni nafikiri labda sisi hapa hatujaelewa serikali inachotaka nini, au ni kwamba
Serikali na yenyewe haijaelewa sisi tume.
yani labda haijaelewa sisi tunafanya vipi kazi. YouTube yenyewe inasema kwamba kuingiza video au kufungua akaunti ya YouTube ni bure.
Okay.
Hamna mtu analipishwa. So kuona kama mtu tena wanatakiwa walipe, mimi hapo sijasoma mazingira vizuri. Kwa mfano kodi ambayo wanasema hiyo fee wanasema mtu alipe ni shilingi ngapi?
Ni milioni 2. Wakati hapo hapo tukirudi kuanzia tu sisi wenyewe wakati tunaanza ukweli kuingiza milioni 2 tulikuwa hatuingizi milioni 2. At least saa hizi unaweza ukasema bana kunapatikana hata 700,000 800,000, lakini ukija ukiangalia mko wangapi? Tayari sisi tunalipa kodi kwa sababu hiyo hela ikiingia nitakuja kumlipa baba mwenye nyumba kodi, nitafanya matumizi, nitanunua mafuta, sijui nitafanya nini, nitafanya nini.
Hapo kidogo mimi nakupingana na wewe kwa sababu wabongo wengi, mimi niseme wabongo wengi kwa ujumla, elimu ya kodi hamna. Yaani ile elimu ya kwamba mtu hata akajiamini kabisa katika moyo wake kwamba mimi jukumu la kulipa kodi kwenye serikali ni langu. Yaani hata kabla hajafuatiliwa awe anajua kwamba mimi nalipa kodi. Kama hapa Marekani, yaani kabla wewe hujafuatiliwa kulipa kodi ni wewe mwenyewe ushajijua, mimi bwana jukumu langu nilipe kodi, ili kesho nikija kulalamika barabara zijajengwa niwe mimi mwenyewe pia nimelipa kodi. Kwa hiyo kwenye swala hapo ambao mimi naliona watu wanatengeneza YouTube channel zao mtandaoni na nini, lakini ni kwamba hawalipi kodi ya wanachoingiza. Hiyo wanaingiza shilingi 20, wanaingiza shilingi 100. Kwa sababu gani hawalipi kodi? Ni kwa sababu hakuna system inayowatambua kama walipa kodi. Maanake hawajajisajili, hawana leseni za biashara, hawana hata TIN number. Sasa mimi nafikiri usimamizi ungetakiwa, badala ya kumwambia mtu alipie ile YouTube channel yake, ni beta umwambie alipie ama ajiunge katika system ya TRA ya kupata TIN number, na yeye aanze kuwa analipa kodi ya serikali kwa anachokiingiza. Alafu Tanzania tungekuwa na kasystem yako cha kwamba hey, nyinyi mnaoingiza hela hata shilingi 200 YouTube, kuna 18% au 6% au 3% mnatakiwa muipeleke serikalini. YouTube channels zingewekwa katika utaratibu fulani, sio kuilipia YouTube channel, kwa sababu kuilipia YouTube channel kwanza unapinzana tu na sheria za YouTube ambazo zenyewe zinakwambia ni free. Sasa wewe unaenda unailipia, unalipisha watu, ni tatizo. Kwa hiyo hata kwenye kulipa kodi ya kuingii. Kwa hiyo sasa yani ingekuwa mfanyabiashara.
Wangetuchaji kama wafanyabiashara. Hilo mimi naanza mimi hilo kwa hilo nalielewa, naweza kujibu.
Sasa mimi nachokiona wasanii, ili kupingana, ili kuwafanya serikali ijue kwamba hili swala wanalotutoza YouTube ni sio sahihi, ni sisi kufata njia ambayo iko sahihi, kwa sababu tusipofuata njia sahihi wanatufuata huko huko tulipo. Kwa mfano sasa hivi ukiuliza, hebu uliza wasanii wa comedy wa wangapi wamejisajili hata wana kampuni.
BASATA
Kulitokeaga siku moja, siwezi kutaja kampuni, tulitakiwa kulipwa wa comedian, nafikiri nyinyi, mimi niliwasimamia kwenye hilo swala la malipo. Wakasema tunataka kuwalipeni jamani, naomba TIN namba zenu ili tufanye processing ya malipo. Kwa sababu ukitoa TIN number wakiingiza kule, TIN number yako inasoma kwamba wewe umelipwa na utakatwa kodi.
ni mlipa kodi.
Kwa hiyo hiyo jukumu lako kupeleka kodi kwenye serikali. Ndio ile kuna system mpaka kwenye simu, unaweza kulipa kodi kwenye simu, unaweza kulipa anywhere. Sasa wasanii karibu wote hakuna mtu mwenye TIN number. Kuna wengine atakwambia nitatumia ya fulani bwana. Sasa unatumiaje TIN number ya mwenzio?
Serikali inalalamika sana ama inasikia malalamiko kutoka kwetu pia, maana wote tunalalamika kwamba sisi tunasema serikali hatupati kitu jamani, hatuna hela, wasanii mtusaidie. Na wakati kesho kesho kutwa wakiangalia kwenye akaunti yako ya YouTube wanasikia kuna tangazo umetangaza sijui kampuni fulani, kesho umetangaza kampuni fulani, wakitrack kwenye system hujawahi kupeleka hata gawio kwenye serikali. Kwa hiyo mwisho wa siku hata serikali itasema nyinyi mnasema hamna hela, mnazo. Sasa tungekuwa na utaratibu, mfano hata hizi kampuni zinazotulipa zingine unasema nilipe tu bwana, kimya kimya tu, haina watu wa makampuni wengi. Ukifanya kazi, tumefanya kazi na makampuni makubwa, kuna mengine atakwambia hatutaki kuwalipa mpaka tupate TIN number au VAT number yenu ya kampuni, ndio tunawalipa kwa sababu wanaenda system ya kodi. Sasa wasanii wengi watakwambia mimi nilipe tu keshi kawaida tu bwana, hiyo mambo ya nini ya TIN number hayo achana nayo. Watakwambia tunawakata bwana, kateni tu, lakini TIN number mimi sina issue nayo. Sasa ukiwa hivyo, that means hela unaoipata inaenda vipi kwenye serikali? Haiendi kokote. Mwisho wa siku hela yote unaoipata unaweka mfukoni kwako. Sasa serikali katika kutazama njia za namna gani watapata hela yako kwa hela kwako, ndio watakwambia YouTube mzilipie sasa, kwa sababu hamji kulipa kodi ya TRA. Sasa mwisho wa siku ndio maana unajikuta sisi tunaumia zaidi.
Kwamba tudiscuss.
Maana ndio ngoja kwanza kwa sababu huyu jamaa alivyozungumza ni wewe ndio unataka kugombea ubunge.
Uko kwa hiyo nataka
Ameleta fact
Yaani umezungumza stage kwa stage, serikali na kodi, kodi nimetoka hapa nimeingia pale na nikatoka pale nikafika hapa na katika hapa hapa, na nikiangalia katika muktadha wa kulipa kodi, social security number unaiingiza huku
na kodi inakatwa
kwenye NIDA.
kwenye NIDA, afu wewe ni mjinga.
Wewe ndio umechanganya NIDA hapa.
NIDA umeingiza hapo mwenyewe. Sawa.
Sasa sisi Tanzania sisi tuna namba gani?
Kia.
Ndio TIN number ama
Okay.
Sisi tuna TIN number.
social security? Nani tuna NIDA?
Namba ya mfanyabiashara, yani TIN number ni namba ya mfanyabiashara, taxpayer.
Basi sawa, mimi kwa summarization ambayo kwa ulichokiongea ambacho nahisi hiki kama mtu yeyote wa serikalini ama atakuwa amesikia ama ameona tulichozungumza, kunahitajika kikao. Watupatie hizo TIN namba, tuendeshe akaunti zetu kama wafanyabiashara wadogo wadogo ama wakati wherever, kutokana na kipaji kinachoingia.
TIN number ni bure popote unapoenda, ukienda TRA yoyote.
Uko sahihi, mimi nimeshakubali kupokea TIN namba, lakini before hapo lazima, yani unajua uwezo sasa hivi huwezi kusema tu TIN namba ni bure. Wasanii wachanga wanaojirekodi rekodi kwa simu sio kwa nini kuna hitaji mtu lazima ajue TIN namba ni nini, itamsaidia nini, ina manufaa gani. Ndio maana nikasema lazima kwanza kupatikane hicho. Waelewe kwanza nini maana ya TIN namba na wao itawasaidia nini. Ushanifahamu vizuri. Baada ya hapo wasanii kutokana na akaunti yake mtu inavyokuwa ama kutokana na yeye anavyokuwa. Kwa sababu unavyoingiza hela nyingi zaidi, na maana ndio biashara yako inapozidi kuchangamka zaidi. Kwa hiyo mtu atashikwa kodi kutokana na anachokiingiza.
Labda mimi
Nacho roho yangu inapouma ni kwamba unaposema leteni milioni 2, kuna watu hiyo milioni 2 hawafikishi. Na matangazo yetu ya kina Dr. Sharifu, matangazo ya waganga yenyewe sasa yamekuwa mengi.
Kuna kitu matangazo
Ya waganga na nguvu za kiume, kwa matangazo ya nguvu za kiume kweli ya shilingi 30,000 10,000 tuposti ili mtu apate hela ya kula.
ya shilingi 30,000.
Matangazo ya nguvu za kiume, wasanii sasa hivi wanaposti matangazo ya nguvu za kiume, wasanii wakubwa tu hivi, yani mpaka sometimes unaona aibu.
Ukiona hivi matatizo ya nguvu ya kiume yamekuwa mengi.
Ni uongo, ni uongo. Yaani unajiuliza ni uongo, hakuna kitu kama hiko.
Matatizo ya nguvu ya kiume yamezidi kuwa mengi.
okay.
Wewe una matatizo ya nguvu za kiume?
Sawa, it's okay. Mimi nadhani sikiliza kitu kimoja, sawa?
Jibu swali, wewe una matatizo ya nguvu za kiume? Jibu swali, wewe una matatizo ya nguvu za kiume?
Naomba nikiwa naongea wewe unaniheshimu.
Usijifanye no.
Unajua ule mtu mwenye hicho kiatu? Mwenye hicho kiatu ambacho nikiwa naongea naomba msikilize.
Turudi, huyu tatizo lake anataka kuleta mambo ya si. Wewe tembo, wewe una mikosi.
Mama Ibrahim.
Wewe una mikosi. Mama Ibra
Ukiongea naomba unisikilize Mama Ibrahim.
Mama Ibra, naomba nikiwa naongea naomba unisikilize.
nikiongea naomba unisikilize.
Sawa wewe wanangu, hapa tunapozungumza kwenye swala nani la clip, wewe mjeshi. Tusikilizane hapa.
Swala la clip tena.
Mnapozungumzia mambo, mnakuzungumzia mambo ya clip za YouTube hapa.
Okay.
Watazamaji kama hivyo mnaona wanataka idea za comedy huko mtaani. Nahitaji kila mmoja ajaribu kuwa na idea yoyote ile, tutoe idea tutengeneze comedy clip. Kwa sababu nafikiri kwenye kipindi hiki cha sasa leo nafikiri tuwe na tana comedy clip ambao inaweza ikapendwa ikawa nzuri. Watu waburudike, wafurahi.
Work from home. Niko nimewaza yani hiyo kitu ya work from home. Work from home. Yeah, work from home. Yaani fanyia kazi nyumbani like. Unaweza kutengeneza ka funny thing kwamba mtu sasa okay, sasa ute alikuwa na ofisi yake sehemu fulani ameileta sasa hapa. Mbilingi mbilingi anazokutana nazo nyumbani. Yaani changamoto anazokutana nazo nyumbani. Au labda hiyo kauli ya work from home, mimi labda si mwizi, mimi sichalia hela jambazi. Nikamteka mchali yangu huyo. Nikamwambia bibi yangu, ni work from home hii.
Nikaiba vitu vya nyumbani. Nitapata wapi hela?
Yeah, hiyo unajua unaweza tukaifanya. Wewe ukavamia nyumbani. Umevamia nyumbani, alafu unajua huyu jamaa ni mfanyakazi wa benki. Kwa hiyo umetimba, wapi mnaweka hela? Sasa wapi tunaweka hela vipi? Sasa hivi mabenki hamfungui, lazima mnakaa mnafanyia kazi nyumbani. Sasa ina maana kama mnafanyia kazi nyumbani hela ziko nyumbani. Naomba tuhakikishe unatupa hizo hela. Si unajua wewe ni meneja wa benki kule. Kule benki wakivamia watu wakivamia benki wanamtafutaga meneja yuko wapi?
Meneja.
Sasa wewe unapajua anapokaa meneja, kwani usimtimbie home? Na anafanya kazi from home. Nimeenda benki hamna meneja, hamna nani. Kwa hiyo unaweza ukawa unaambia sasa brother, tunakabanaje nyumbani watu wote mnafanya kazi from home. Kwa hiyo hata hela ina maana mnaficha home. What do you think?
Inakuja. Tunamaliza.
Sasa tunajua tunaianzaje? Tunaianza umegonga hodi. Kistaarabu tu umefungua. Oya wewe si bwana nani wewe? Wewe si unafanya kazi benki? Wewe si meneja wa benki? Mbona hujaenda kazini? Sasa ndugu yangu, wewe ni mambo ya kazini, tunaenda kazini vipi corona hii? Na wameambiwa watu wafanye kazi zao nyumbani. Kwa hiyo jukumu la meneja anakuwaga kuhifadhi hela na kuhakikisha zinakwenda katika mwafaka. Kwa hiyo kama unafanyia nyumbani na maana hela zipo ndio unamuondolea. Kama unafanyia nyumbani na hela unazo huku huku, sasa utaniambia zilipo ili utoe. Sasa tafuta mnavyomaliza tu hapo enda azimu.
Yes, hello.
Ora, wewe ndo Manu?
Yeah.
Wewe ndo ule meneja wa benki?
Yes.
Sasa unafanya nini hapa unakaa kidandara na mangu wako akulalia lalia, una matatizo gani? Unakaa kaaje nyumbani mpaka sasa hivi?
We are just working from home now.
Baba hujanisomesha mimi hiyo baba hiyo maskuli baba.
Yeah.
Unafanya nini?
Yani tunafanya kazi nyumbani sasa hivi.
Kwani wewe meneja pale una shughuli gani ya maana inayokuweka pale mpaka ukaitwa meneja?
Manager kazi yake ni kutunza pesa zinazoingia na kutoka na kuhakikisha ziko salama.
Inamaanisha kwamba hiyo mapishi yako yote hiyo unaozungumza hapo unafanyia hapa nyumbani.
Yeah, I'm just working home now. Yes, nahakikisha kwamba hela zote zinakuwa salama zinazoingia na kutoka.
Sasa hazijatoka bado Jombi.
Huh?
Hazijatoka baba, nitoe hiyo jaxi chap. Kabla hujajaza nzi hapa chapu, nitoe hiyo jaxi.
Excuse me, we ni nani?
Kwa unijui mimi Jombi wewe? Mimi ndo the professor Jombi. Yaani mimi nito the professor Alimagamba. Yaani mimi hapa nimekuja, yaani mimi ndo mwizi wa mabenki. Benki zote unasikia zimekwarwa, ni mimi baba napita kama zote baba. Na sasa hivi yote mabenki yote yamefungwa, nimeamua kufanya kazi nyumbani.
I'm sorry, umekosea nyumba, okay?
Wewe ni unaniuliza, unakuja kunipangia mahali, unaniambia nisikushike, unanipangia pa kushika baba.
Don't touch.
Nitakuja baba, nitakuja nikupige nikufumue hiyo ngumi moja ya kisogo.
Usini.
Ushapigwa ngumi ya kisogo ukachanganya hizo akili zako mkaziweka hapo kati.
Please. Just keep 6 feet, okay?
Baba, niko fiti.
6 feet.
Yaani usiniambie habari za 6 feet. Niko fiti baba, niko fiti.
Social distance, social distance.
Unaniambiaje Jombi wewe? Unaniambiaje wewe Jombi wewe? Unaniambia distance sasa ngoja nikuoneshe hiyo kitu nakupa hapo. Nitakupa moja hiyo mpaka ujisahau wewe. Hapo unajiamini nini wewe Jombi? Wewe uko na maraia nini hapo unataka uwaite? Uita raia zako wote baba, nakalisha kijiji. Baba, nakalisha kijiji baba. Ushanisoma Jombi. Nakuja nikupe hiyo moja baba. Mbona kwanza uko mwenyewe hapa hivyo una hata watu wa kukusaidia kupiga hata yo wewe hapa sasa hivi.
Yeah, niko peke yangu.
Uko peke yako wewe unakaje mwenyewe ndo unamalizaga sabuni. Familia yako iko wapi Jombi? Mbona unakaa kidandara tu hapa ueleweki nini?
Familia yangu nimeitoa nje kwa muda kwa sababu nimeamua kujiisolation mwenyewe, yani self quarantine, nina corona, kwa hiyo yeah, yani hali ambayo niko nayo sasa hivi kwa familia kidogo imetoka, nimeamua kujiisolation. Yeah. Kwa hiyo yeah, karibu sana ndugu jambazi, karibu. Karibu tupeane kampani. Muda mrefu nilikuwa peke yangu.
Kama una roho mbaya kiasi hiki.
Mimi ndo naomba au unataka kuniibia?
Mimi na familia.
Ya, hata mimi pia nina familia, lakini sasa ndo siwezi kuonana nao na wewe huwezi kuonana nao sasa hivi. Ni hatari, yani unahatarisha usalama wao. Kwa hiyo inabidi tukae tu. Karibu sana ndugu jambazi, nipe kampani.
Jombi. So fresh man, yani si so pigo. Sawa man. Una sanitizer sasa.
Yeah, sanitizer ipo. Nenda. Unaweza kaoga kabisa na sasa.
Na kelele.
Okay, najua umefurahi, umechekelea, umeenjoy. Najua uzuri wa hii show. Tunakutana na moment mbalimbali tofauti, mnaona lifestyle, alafu vile vile mnakutana na comedy kama ambazo mmeendelea kuwaona akina Mr Beneficial na Bwana Mjeshi. Na vile vile sasa tunakuja wakati wa darasani. Episodi iliyopita tulikuwa tumegusia kitu muhimu cha kuzingatia ambacho ndo unatakiwa kuanza nacho ili uweze kukamilisha kutengeneza filamu. Tuliweza kutafuta idea ya haraka haraka ambayo Mr Beneficial alijaribu kutoa idea moja nzuri, tukaishuti, na sasa nimeiona, najua kuna wengine wameifurahia na tumeona comment zake zimekuwa ni nzuri. Kwa ni jambo ambalo tunajivunia kwamba kuna watu wameelewa. Sasa kwa leo tumeona tujibu yale maswali yao kwamba unawezaje kufanya idea yako ije kuwa movie? Kwa sababu kuna watu wengi, mamia, maelfu ya waandishi wamekuwa wakiandika stori zao na zinaishia chumbani. Na kwa bahati nzuri nimekuwa nikipokea zile DM nyingi sana kwa watu ambao wameandika stori zao na wanatamani ifike kwa filamu. Yaani mtu ananiambia, Timoth, naomba nisaidie, mimi na idea zangu kali nataka zije kuwa filamu na nini na nini. Kwa hiyo kutunga idea ndo nisema hauna haja ya kwenda shule. Na wao unakuta wamenitumia, sio kwamba amesomea, ni idea. Anakuambia mimi nina talent na idea. Of course watu wana talent. Kwa Tanzania mimi kusema ule kweli, nimekuja kugundua Watanzania wengi wana talent ya utunzi, au sio? Kwa hiyo wanachomisi ni hivyo vitu ambavyo tunataka kuvi unlock. Kwa hiyo tuko tayari ku unlock ideas.
Very ready. Sawa.
So tunacho unlock kwanza, kuna stages, hatua tatu muhimu. Hizo hatua lazima uzipitie. Hatua ya kwanza ni idea. Idea yako ndio hatua ya kwanza, na wengi wanaishiaga kwenye hiyo, hawaendi kwenye hatua ya pili. Mfalme wa hiyo idea ni nani? Bila shaka ni wewe mwenyewe ambaye unatunga hiyo idea.
Ni idea, ni
You are the one ambaye ndo king pale. Una uwezo wa kusema lolote kwenye idea yako, una uwezo wa kutunga chochote kwenye idea yako, na ili usiishie kwenye hiyo stage, you need to understand the second one. Hatua ya pili, stage ya pili ni screenplay, ama tumezoea kusema script.
Sasa hapo kidogo ndo kwa nini iitwe screenplay?
Screenplay kwa sababu ndicho kinachoenda kuonekana kwenye screen. Sasa unaandika kitu kitakachoenda kuonekana.
lugha ya kitaalamu hiyo, wataalamu.
Wewe hapo umetunga idea ambayo ipo kichwani kwako, unataka kuitoa ile idea ikaonekane kwenye TV. Sasa ndo inabidi uiandikie script inaonekana vipi kwenye TV.
Ndio inaitwa screen?
Inatembeaje tembeaje
Ndo inaitwa screenplay.
Okay.
Hii hatua tumesema katika haya masomo tutafika hiyo hatua na ndo itafuata, kwa sababu uandishi wa screenplay una stages zake. Lakini before hujaingia kwenye hiyo hatua, you need to know nani mfalme wa hiyo stage ya pili. The first stage, mfalme alikuwa nani?
mwenyewe
Wewe mwenyewe ndo alikuwa mfalme. Lakini unapofika kwenye stage ya pili, mfalme anakuwa ni producer ama mtayarishaji. Producer ni mtu katika filamu asiyejua ufundi, lakini anajua biashara.
hela.
Huyu anajua pesa, anajua masoko, anajua mauzo. Sasa tatizo linalotokea ni nini? Watunzi wengi wa idea huwa hawakubaliani na king wa hiyo stage ya pili. Ndio maana idea zao zinabaki kuishia kwenye stage ambayo yeye ndio mmiliki.
Okay.
Nimeeleweka hapo kidogo?
Naweza afadhali umeuliza. Nilikuwa namaanisha kwamba ndio maana unakuta mfano mtu ana idea yake, anamuona producer, producer anamsikiliza, anamwambia kutokana na idea yako inabidi tu change ama nikutoe nje ya wazo, tufanye hivi ili tukauze. Sasa kutokana na mimi sitaki kukubaliana na king wa idea, na wasema hapana, mimi nataka idea yangu ifanywe hivi hivi. Sasa producer ndo anajua mimi hii ukiifanya hivyo hivyo mimi siuzi, siwezi kwenda yaani siipeleki popote, nitakuwa nimekamilisha ndoto yako kutengeneza unachokitaka, lakini mwisho wa siku hakitotazamwa, si ndio?
Yeah. Yeah. Exactly.
Kama nimepatia
Huko sahihi, huko sahihi. Kwa hiyo sasa watunzi wengi hawakubaliani na hilo. Kuna ambao hawakubaliani ni kwa sababu ya ubishi ama kwa kujiamini zaidi,
kwamba mimi ndo kila kitu.
ama Kwa kutokupenda mtu kuwa juu yake. Yaani kwa mfano wewe ushakuwa mfalme tayari. Katika unajua wafalme wangapi mpaka sasa hivi?
Mfalme wa kwanza, mfalme wa pili.
Wafalme watatu wa Efeso.
Wafalme unawajua wewe?
Wafalme.
Alikiba,
Sasa hapo.
Ah, okay. Alikiba yuko peke yake, ndio mfalme peke yake.
Dulla Makabila ni mfalme wa Singeli.
Dulla Makabila ni mfalme wa Singeli.
Ndivyo ilivyo ndugu yangu. Wafalme wako wengi.
Sawa.
So kama mfalme, wewe ushawahi kuwa mfalme tayari, alafu unakwenda kwenye empire ya pili, unakuta kuna mfalme mwingine anakupa sheria zake tofauti na ambazo wewe katika ufalme wako umekuwa ukiziishi. Hapa sasa fungu la kwanza la watunzi huwa wanakwama kwa kutokukubali kuwa chini ya mfalme mwingine.
Sawa.
Sasa hawa nao matokeo yao wanajaza shelfu zao za makabati, wanajaza madaftari yao, wanajaza makaunta buku kuandika idea zisizofika kwenye level ya kuwa filamu.
Ufalme.
Fungu la pili la wanaofeli ni wale ambao hawajui wapi pa kumpata huyo mfalme wa pili. Hawa watu wanaofeli kwenye kumtafuta mfalme ambaye sio sahihi ndio wale unakuta kashatunga idea yake, alafu anaenda kumtafuta mtu kama labda msanii wa mwigizaji. Unatoka unasema na idea yangu, nimemwona mshikaji kwenye TV anaigiza, naenda kumpelekea idea yangu aicheze movie. Unakwenda pale unampelekea, ni mtu ambaye umemfuata, hana mamlaka, hana empire hata hii katika uchaguzi za idea. Msanii ni yule anayeitwa na director anapopangwa kwenye filamu. Yaani hana maamuzi hata sehemu hii ya kujichagulia kwamba mimi hii story ndio inanifaa. Yaani yeye anachaguliwa, anaitwa. Akikubaliana umeipenda, njoo ucheze, tunakulipa, go. So unachotakiwa kujua, story yangu nakwenda kuitengeneza kwa ajili ya nani? So wewe unayetunga idea unaenda kuandika sasa kwa mujibu wa mtu unayempelekea. So inawezekana umesikia kuna tangazo, kuna mtu anahitaji story. Mfano, producer akasema nahitaji mtu anitungie story yoyote inahusiana na masuala ya wakulima kama ulivyofanya. Sasa wewe mtunzi una idea yako ya kuhusu mkaa au jiko la mkaa. Tafuta namna ya story yako inaweza kufiti kwa mfalme anachotaka. If not, story yako utabaki nayo nyumbani na unaweza ukapiga nayo picha. So kwa sababu huyu ni ndio mfalme wa pili, manake wewe mtunzi hakikisha popote unapotaka kuandikia idea yako mtafute producer ama mtayarishaji. Ukijishongondoa ukaenda kumtafuta labda mtu kama msanii, una uwezo wa kupigwa pesa zako, au kama ndo hivyo mwanamke umemfuata actor wa kiume akakupiga mimba, maisha yakaendelea.
Mimba. Ah, pesa.
Okay, sawa.
Okay, so sasa
Kwa hiyo wa kiume?
ukiwa wa kiume unapigwa hela, probably unaweza ukampelekea kwambia sasa nipe kama 500,000 hivi nitakufanyia mpango, mambo yataenda.
Okay, sawa.
Ndio watu wanapigwa hela na wengi washapigwa of course.
Okay. Na wengi na ni wengi. Wengi.
So manake lazima uangalie wakati unaandika screenplay, uangalie unaandika kitu cha mtu gani anataka. Natoa mfano, mimi ni producer, inawezekana interest zangu ni story za namna fulani. Mfano, mimi naweza nikasema mwaka huu na plani ya kufanya movie za kutisha tu. Mtunzi popote alipo asijifanye anajua sana kutunga, akatunga movie ya mapenzi akaniletea, nitaipokea?
Huwezi pokea.
Kwa sababu nimeweka mikakati yangu kwamba nataka kufanya movie za kutisha.
Ndio.
Sasa wewe una mapenzi yako ya convert yawe kutisha, nitumie.
Nipeleke Tanga.
Ukiwa mbishi, story yako utapiga nayo picha. Na vile vile utakapoona huyu ni producer wa masuala labda ya movie za mapenzi, usimletee stori za kutisha, utapiga nazo picha.
Yaani utamharibu.
Kwa hiyo msome producer unayempelekea story yako. Wewe unatunga story, alafu msome producer unayempelekea story yako. Jua huyu producer anapenda nini, anahitaji nini kwa sasa, anahitaji story ya namna gani. Sasa kulingana na story zako, convert. Na uwe flexible kuconvert. Ukiandika vile, producer akakubaliana na wewe, akainunua script yako. Sasa anaichukua ile script inakwenda kukabidhiwa kwa mfalme wa tatu. Ni nani?
Twende kazi.
Huyo sasa kama mfalme wa tatu utakuwa ni nani?
Ambaye mwenye stage yake ya tatu.
Farao.
Huyo ni Farao.
Kwa sababu kama mfalme wa kwanza.
Mfalme wa kwanza ni wewe mwenyewe, mfalme wa pili ni producer, mfalme wa tatu anakuwa ni director. Ndo hatua ya film.
Tunasema hatua ya kwanza ni idea, ya pili screenplay, ya tatu ni filamu, film.
Filamu sasa hapo unamzungumzia director.
Sasa huyo ndo mfalme wa hiyo stage.
Huyo sasa ndo
Katika masomo yetu yote, hizi hatua zote tutazifikia na ndo tutafanikiwa kuja kufanya filamu. Sasa tutafundishana screenplay inaandikwa vipi. Tukishafaulu tunakwenda kwa director. Sasa tutafika kwa director, tutachukua jukumu la director mpaka anaifanya filamu inakuwa filamu, anafanya nini na nini na nini na nini.
anafanya. Yeah, sawa sawa.
Upo?
Hapo tunaenda vizuri.
Sasa watu waendelee kutufuatilia. Kwa hiyo yoyote ambaye upo unaendelea kutufuatilia, ni beta kuweka akilini kwamba tutakwenda na hizo hatua. We mtunzi wa idea unatakiwa kujijua upo kwenye fungu gani kati ya mafungu tuliyoyajadili, lakini vile vile unapofika hatua ya pili unakwenda vipi? Ungana na sisi, endelea kutufuatilia kwa sababu tunaendelea kukupa elimu ukiwa hapo nyumbani kwako umechill, umetulia kipindi hiki ambacho hutakiwi kufanya movement nyingi. Kwa hiyo wewe mwenye idea, maanake una kipaji na kile kipaji lazima kiwe unlocked. Ndio maana kuna mambo mbalimbali yanafanyika ya kuhusiana na vipaji, kuna mabongo Star Search, kuna nini, kuna nini, vitu namna hiyo.
Sasa Bongo Star hapo kidogo.
Alafu mifano yote tunaotoa ujamaa kapitia. Baba kwenye Bongo Star Search si alienda huyu?
Huyu alienda, huyu nyuki ulienda.
Jamani, hebu acheni mambo yenu ajabu.
Ngoja kwanza. Wewe
Alienda Bongo Star Search
Hebu acheni mambo
director.
akatoa tabasamu la Colgate.
yenu ajabu.
Director wewe si
Hebu ngoja mimi nitoe nafasi. Mimi hata nikupe nafasi
Ya kufanyaje sasa hapo?
Nafasi ya nini?
ya ukipewa nafasi ya kuundo kile ambacho ulikifanya kwenye Bongo Star Search mpaka ukaambiwa na tabasamu la Colgate ukafukuzwa. Ukipewa hiyo nafasi, nataka utafanya kitu gani? I'm gonna give you another chance.
Second chance ya kuunlock.
Second chance ya ku-unlock kile ambacho ulikifanya Bongo Star Search ukafeli, ukifanye tena.
Ya kuunlock nini?
Kwa sababu tunapo stay home, sisi tunaburudika na watazamaji wanaburudika.
Sawa.
Da.
Sisi tumeshaburudika kuangalia clip ya ile, lakini tunakuomba please waburudishe, kwa sababu ndio segment ya mwisho.
Ila mmenikurupusha sana.
Sisi tukitoka hapa tumemaliza, tuenda kulala.
Si ndio?
Tunakuomba please, sisi tuta play part ya majaji.
Tunataka tupate,
Ndugu yangu utakuwa jaji na mimi jaji.
mimi nitakuwa jaji.
Tutachill. Tunachokiomba wewe ndugu yetu, unachotakiwa utufanyie.
Yaani mko serious kabisa.
No, yani unarudia ile performance ulioifanya na ulipofeli unarekebisha, una unlock.
Da. Sasa mimi sasa sawa na unlock, lakini sasa sijafanya mazoezi.
Una unlock. Ndugu yangu sikiliza, sawa.
Mna mazoezi vipi?
Huwezi ukajua, huwezi ukajua.
Umeshajiandaa miaka mingapi?
Sasa miaka mingapi mimi nilikuwa siimbi? Mimi nilikuwa naimba
Kwani ile clip ilikuwa mwaka gani?
2012.
2012, leo ni 2020, maana yake ni miaka 8.
Hujajiandaa.
Si, mimi nishaachaga kuimba,
Miaka 8.
Baba,
Miaka 8
nilishaachaga na kuimba
wewe sikiliza,
ufeli.
kwenyewe.
wewe usituletee ujinga.
Mashabiki tunawapenda na mnaendelea kutufuatilia show yetu nzuri kabisa. Endelea kuweka komenti zako na usiondoke, kwa sababu tunakwenda ku unlock. Huyu jamaa anaenda ku unlock kile ambacho alikwama wakati ule. Alipata kifungu fulani, aliimba kwenye Bongo Star Search, Bongo Star Search. Okay, aliimba kwenye Bongo Star Search alafu akatupiwa virago nje. Tunamwomba ajaribu kurudia. Kwa hiyo usiondoke, endelea kutazama, endelea kutufuatilia, alafu tupia komenti yako, umemuonaje kwa sasa baada ya hilo. Tuendelee mbele.
Nakubadilishia nguo kabisa. Unaitwa nani?
Yeah, I go by the name Bwana Mjeshi.
Bwana Mjeshi, umetuandalia nini leo?
Yeah, I'm gonna sing for you. I have a beautiful song.
Ni nyimbo yako.
Wimbo wako naimba ni wa Kiingereza au Kiswahili?
Actually it's not my song, lakini nitachanganya ni Kiingereza na Kiswahili. So nitaimba Kiingereza na Kiswahili. Yeah.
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 Okay, hebu tuone.
My lady, yelele mama, kita kita kinenyabi, yelele mama, Sarafina unajua, yelele mama, ido, yelele, yani hapo wanaenda kuzika hivyo.
Yaani kabla hujaendelea bwana.
Yeah.
Sawa bwana, umenifanya mwili usisimke.
Thank you bro.
Yaani ulivyoimba hapo ni kama mwenyewe.
Yeah.
Unajua
Kama mwenyewe nani?
mwimbaji wa hiyo nyimbo umeimba kama Sarafina.
Yeah. Yeah. Thank you bro.
Uko very talented. Yaani hiyo talanta yako ni kubwa sana.
Yeah, kuna ile ya freedom is coming
Tomorrow, freedom is coming tomorrow. Twende shule, turudi nyuma, twende wote. Freedom is coming tomorrow. Hapo umetoka nje. Freedom is coming tomorrow. Yeah.
Mimi nikwambie tu hao jamaa walikuwa wanakwambia hao. Walikuwa wanakusifia wimbo mkali, unaimba vizuri, hao jamaa ni maadui zako. Kama ulikuwa huwajui maadui zako, hao ndo maadui.
Why?
Hawakutakii mema. Kwa sababu wangetakiwa kukuambia kwamba umeboronga kiasi gani kabla hujafika hapa mbele yetu. Kumbuka hii stage ni stage ambayo watu wanaililia kufika hapo. Kwa uwezo kaja tu ukaimba vitu ambavyo havieleweki eleweki na bado ukawa ndo umejipanga. Yaani ndo idea yako ulokuja nayo.
Okay, just give me another chance. Give me another chance.
Sasa ndio anahitaji another chance.
Please. Uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako baby, menifanya niwe nawe. Uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako baby, menifanya nilie.
Yo.
Walisema mapenzi kwezi kuwa mimi nawe, mimi nawe.
Yeah. Mimi na wewe.
Ukaona ushenzi, bora kabisa uniue, uniue. Sijafika kesho, ukaniona mimi sifai, sifai.
Yo. Ah.
Wanatamani kesho, uniache wafurahi, furahi.
Huyu ndo mwenyewe huyu. Wafura. Ah.
Wanachuki na visa na zaoro, wanasema huwezi kuwa nawe.
Yeah, yeah.
Wakija na pesa, sema no, unanipenda na kupenda we.
Yeah. Uh-huh.
Wanachuki na visa na zaoro, wanasema huwezi kuwa nami.
Yeah.
Wakija na pesa, sema no, unanipenda na kupenda we. Uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako, uzuri wa, uzuri uzuri wako.
Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hebu subiri kidogo.
Yeah.
Huo ni wimbo wa nani? Ameimba nani?
My brother Jux, yeah.
Jux ni blaza yako.
Yep.
Ndio unamkubali huyo jamaa.
Ah, ah, kusikiliza wewe.
Kwamba ndo kwa sababu ni ndugu yake Jux.
Ah, mimi namuona kwa sababu body. Yaani hebu geuka hivi. Geuka.
Mbona sasa Jux anajua kuimba wewe hujui?
Yeah, sometimes ni mchoyo wa idea unajua, kwa hiyo anajifungia mwenyewe ghetto anaimba.
Sawa bana, mimi nimesikia pale nikasema ah, hii inasikia kwanza ni hit song.
Hebu twende twende, usimpambe sana, unampamba sana.
Yaani wewe mimi nakuona kwenye, yaani katika ile front line ya wasanii.
Ah, hebu acha imbe.
Mimi nakuamini. Nipe.
Twende.
Fresh. Vipi bosi? Niaje mshua? Hauna buku hapo? Jero je? 200 je? Vipi bosi? Vipi mshua?
Yeah.
Hauna buku hapo?
Una buku hapo.
Ah, jero je?
Ehe.
Awe. Unazingua, hamna kitu unaimba bwana. Nenda next.
Haya tunaondoka maselala tunaondoka. Haya tunaondoka maselala tunaondoka.
Twende tunaondoka. Tunaondoka. Ah, twende tunaondoka.
Haya tunaondoka. Masela tunaondoka. Haya tunaondoka maselala tunaondoka.
Twende tunaondoka. Tunaondoka.
Oh ya tunaondoka.
Twende tunaondoka. Ah, twende tunaondoka. Twende tunaondoka.
Nenda naye sasa, mbona umebaki hapo?
Amna vibe tu.